Haya, tuanze.
Kwa jina naitwa Leonard Malongo, ni mdhibiti mkuu bora wa shule kanda ya Ziwa. Leo nimekuja kumwakilisha mdhibiti mkuu bora wa shule kanda ya Ziwa Lucy Nyanda kama chifu wangu kwenye mahafali katika shule ya sekondari Bidii. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi sasa kwa niaba ya ofisi kwenye shule hii. Kwanza kabisa mimi nimemshukuru mkurugenzi kwa kutupa heshima ofisi yetu kuwa mgeni rasmi, kwa sababu angeweza kuchagua wageni rasmi wengine sehemu nyingine, lakini akasema hapana, naomba udhibiti bora wa shule ndipo mgeni rasmi aweze kuja kwenye mahafali yangu. Kwa hiyo kwenye mahafali haya 11 ya Bidii Sekondari tumeona na tumeongea na vijana, tumewaasa pia. Tumeona shule hii inazingatia mtaala au sera ya elimu ya 2014 na toleo la 2023 baada ya kuwa imefanyiwa mapitio kwa kuwa wamezingatia sana utoaji wa elimu kwa vitendo kwa maana ya practicals kwa masomo ya sayansi, lakini pia masomo ya sayansi wanaoandaa vijana kuwa mainjinia na wanasayansi wajao, kama ambavyo wameweza kuonyesha maonyesho ya kisayansi namna ambao mainjinia wameunda katapila pale limefanya kazi ya kuweza kuchota mchanga kuweka huku, lakini wakati huo likiwa linaendeshwa na teknolojia kwamba kupitia program maalum au app maalum kwenye simu janja unaweza ukaendesha mtambo, unaweza ukaendesha kitu kikafanya kazi, ndio walichokuwa wanafanya. Lakini pia tukaona pia gari limeweza kuendeshwa kwa kutumia teknolojia au app kwenye simu janja, namna walivyotengeneza hiyo gari na mota na mekanizmu zote ambazo zimewezesha gari kumove. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kuwa expose vijana kwenye mambo ya teknolojia, mambo ya kuwa wanasayansi wajao wa baadaye ni jambo jema sana ambalo nalifanya hapa Bidii Sekondari.
Una kitu gani cha kuwaasa wahitimu na walimu kwa ujumla ambao wanafundisha hitimu?
Kwanza kabisa kwa walimu wamefanya kazi kubwa. Nimefuatia maendeleo ya kitaaluma ya shule hii 2022 na 2023. Kuna mabadiliko makubwa sana. Wamejitahidi kuondoa division 0, lakini matokeo yaliyopita walikuwa na division 4 moja, na wameahidi kwamba wanakwenda kuziondoa wabaki na division 1, 2 na 3. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ukiangalia walikotoka na hapa ambapo walipo. Lakini pia namna ambavyo wameandaa hawa wahitimu ambao tumekuja kuaga leo hii kwenye mahafali yao, wamefanya mazoezi mengi sana, wamefanya mitihani mingi sana. Kwa hiyo walimu wamefanya kazi yao kubwa, kwa maana wanasema hata kama ni mchezaji uwanjani usipofanya mazoezi huwezi ukalinda ile skills. Kwa hiyo wanasema kwamba practice makes things perfect, na hawa ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya, kwamba kwa kuwapa mitihani mingi, mazoezi mengi ya kutosha, unawajenga wanafunzi, unajengea uwezo kuwa problem solvers. Kwa hiyo hata ukikutana na changamoto yoyote wanaweza akaisolve na kuikabili ipasavyo. Lakini pia tukawaasa wanakokwenda baada ya kuwa wamemaliza mitihani yao wazingatie maadili ya Utanzania. Jamii sasa hivi na mmomonyoko wa maadili. Huko wanakokwenda kunakuwa na mambo mbalimbali ambayo yana happen sana, wakachukua tahadhari. Kumekuwa na mambo ya uzalishaji wa kingono, watu wanabakwa na mambo mengine ambayo yanapelekea mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kama wanafunzi wanahitimu kidato cha nne, ni jukumu lao kwenda kujilinda, kuepuka na hayo mambo ambayo yatawatoa kwenye mstari, na wakati huo huo lazima wazingatie nidhamu na maadili ya Tanzania. Kwa hiyo hata wazazi kama walinzi wa usalama wa watoto tumeongea nao pia kuonyesha kwamba wanapokuwa kwa majumbani baada ya kuhitimu, wazazi waweze kuwa walinzi wa watoto, kwa sababu bado wana ndoto zao ambazo hazijafikiwa, kwa sababu elimu ya kidato cha nne inamwandaa tu mwanafunzi kumpa maarifa na ujuzi na stadi mbalimbali, lakini pia aweze kuendelea kwenye elimu ya juu au elimu ya kati pamoja na ufundi. Kwa maana hiyo sisi kama walezi tuna jukumu kubwa sana la kuweza kuendelea na kuendeleza hawa vijana.
Unaanza majina yako.
Asante, asante sana mwandishi wa habari.
Kwa jina naitwa Meshaki Yusuf Budaga, jina la maarufu ni Mzee Budaga. Siku ya leo imekuwa ni siku ya neema na ni nzuri sana, siku ya mahafali ya wanafunzi hawa. Kwa kweli nimetembea kwenye shule nyingi ambazo zinaendelea na mahafali ya shule, lakini leo nimeshuhudia kwamba mahafali ya Bidii yamekuwa mazuri zaidi kulikoni. Naweza nikasema kwamba kulikoni, kwa sababu kulikuwa kwa kila kitu kilikuwepo mahali hapa. Kwa hiyo nimeshuhudia kabisa mahafali hapa ni mazuri mno, mazuri mno.
Mazuri mno. Umekuwepo toka mwanzo na umekuwepo, wewe ni rafiki wa hii shule, unaona mabadiliko gani kila mahafali inapofanyika?
Ndio, ndio. Yani kuna mabadiliko makubwa leo mpaka tumeona kwamba wanaanza na shule ya msingi, kujenga shule ya msingi. Sasa hayo ni mabadiliko ambayo yanakuja kwa kasi sana katika shule hii ya Bidii. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo tunayaona kwa kweli.
Kwa wazazi ambao wanasikiliza, wanatamani kuleta watoto shuleni, wanahitaji shule, una kipi gani cha kuambia kama mzee Mdaga?
Ninawaambia ya kwamba walete watoto wao. Hata mimi ni mzee, lakini natamani ningekuwa kijana ningezaa, cha kwanza ningeleta hapa watoto wangu wakasoma mahali hapa. Ni shule nzuri.
Asante.
Majina naitwa Samuel Raymond Nyaina, ni mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya Bidii. Shule hii nashukuru sana kwa uongozi wa walimu umeweza kusimamia shughuli hii mpaka sasa imeenda kukamilika, na kikweli shule ipo vizuri kuanzia kwenye swala la ufundishaji hadi sekta nyingine mbalimbali, na matumaini yangu ni kwamba nitapata matokeo tu mazuri kutokana na mambo niliyofundishwa darasani katika mtihani wangu wa mwisho wa taifa wa form 4.
Kwa mzazi ambaye anatamani kumleta mwanafunzi wake Bidii, kitu gani cha ziada ambacho umekiona kiko tofauti na shule zingine?
Kwa shule ya Bidii, cha kwanza uzuri wake haibagui mwanafunzi, mwanafunzi yote inapokea na inafundisha masomo ya sayansi kwa undani zaidi, kwani practical na ile theory yote hivi vinapatikana katika shule hii. Baadhi ya shule waga ina ukosefu wa practical. Kwa hiyo shule hii kikweli imejiboresha vizuri.
Baada ya hapo unatamani maybe kuwa nani huko mbele, kama matokeo yatakuwa vizuri kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi mbeleni nategemea kuwa niwe pilot, ndio ndoto zangu zilipo hivyo. Kwa hiyo nitajitahidi sana katika matokeo niweke vizuri kombi yangu ya PC ile PGM. Yeah.
Dada,
Kwa majina naitwa Jacqueline Jonathan. Nimeanza hapa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Najivunia kutokana na uwepo wetu wa walimu wameweza kutusaidia kwa njia mbalimbali hadi leo sasa hivi tunafaulu vizuri. Hivyo.
ulikuwa unachukua masomo gani wewe?
Sayansi.
Vipi mtihani ulivyokuwa?
Mtihani ulikuwa kawaida.
Kwa hiyo tutegemee nini kwako?
Tegemea matokeo mazuri na pia kuhusu NECTA tumaini matokeo mazuri.
Huko mbele unatamani kuwa nani? Kwa nini uchague hivi?
Natamani kuwa dokta wa wanaume kwa sababu ya wazazi wangu wana tatizo hilo, kwa hiyo natamani kusomea hicho kitu.
Okay. Kwa hiyo unahisi kutokana na tatizo la wazazi ukaona wewe ukipata hiyo nafasi ndio uje uwasaidie watu wengine pia. Unawaambia nini sasa kwa watu ambao wanakusikiliza na kutazama? Kitu gani unawaambia kuhusiana na ndoto yako hiyo? Utaitimizaje unaiona?
Nitaitimiza kwa kusoma sana, kwa sababu kwa hii shule tunatumia njia mbalimbali wanafunzi waweze kufaulu. Kwa mfano, tunatolewa testi za usiku, tunatolewa testi za usiku, majaribio ya kila siku, yani hivyo kwa ajili ya mwanafunzi aweze kupata muda mwingi wa kusoma, tunapangiwa muda mpaka tumeona matokeo mazuri.
Kwa majina naitwa Crispin Charles Bundala, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Bidii. Nimeweza kupata na kuhitimu katika mahafali yangu siku hii ya leo, na nimeweza kufanikiwa kuweza kuongoza katika masomo mbalimbali na kuweza kupata vyeti mbalimbali. Asili nyuma ya mafanikio haya ni kwamba ni kujituma, kufuata ratiba, kutumia muda wangu vizuri na kuwasikiliza walimu nikiwapo darasani hata nje ya darasa. Pia nidhamu, kuweza kushiriki vyema katika kazi mbalimbali, na walimu wameweza kunisaidia katika kuweza kufanikisha swala hili kwa sababu wameweza kusimama nami bega kwa bega katika shida, nikiweza kupata matatizo mbalimbali, wanaweza kunisolvia, hivyo wameweza kunifanya niwe bora Na siku ya leo nimeweza kuonesha ubora wangu kwa kuweza kuchukua zawadi mbalimbali katika masomo na kuweza kuchukua overall performance kwa wanafunzi wote.
Mlikuwa wanafunzi wengi ambao mmefanya mtihani huo na mmesoma hapa. Kwa nini wewe? Sababu kama walimu wapo na nini wanafundisha wanafunzi, na maana wanafunzi mko wengi na sio moja. Kwa nini wewe? Nini cha ziada ambacho ulikiapply kuhakikisha kwamba unafikia pale ambapo umefikia leo, umeweza kupewa tuzo hii ambayo inaonyesha kwamba kweli kuna kitu ulikuwa unakifanya?
Niliweza kufanikisha hivi kwa sababu nimeweza kusimamia ndoto zangu kwamba siku moja natamani kuweza kuwa mtu niweza kufanikiwa. Hivyo nimeweza kusimamia katika ndoto hizo na kuweza kupambania ndoto zangu. Hivyo njia sahihi ya kuweza kufanya hivi ni kuweza kutumia muda vyema, kuweza kuwasikiliza walimu na kuweza kuongeza zaidi, kwa mfano kuweza kuongeza muda wa kujisomea, na pia kuweza, yani naweza nikasema kuweza kusimamia ndoto zako, na pia hata katika mitihani kuweza kufanya kila mtihani kwa kuupa thamani, sio kuweza kuupa thamani kama vile mtihani wa taifa.
Sasa mnamaliza leo, nini matazamio yako na malengo yako ya huko uendako?
Ndio. Malengo yangu ya kwanza kabisa ni kuweza kufaulu mtihani wangu kwa kupata wani ya point 7, na pia huko niendako natamani niweze kuendelea kuwa hivi hivi na kuweza kufanya vyema katika masomo yangu, na naamini kwamba nitaweza kukamilisha hilo swala.
Mlikuwa wanafunzi wangapi?
140.
Bwana umekuwa wa kwanza.
Ndio.
Crispin Bundala.
Okay. Naitwa Lugiko Matias Mhuli, ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Bidii. Tofauti na mwaka uliopita, kwa kweli mahafali ya mwaka huu imefana, imekuwa ni kubwa. Tumeshuhudia idadi ya wazazi wengi ambao wamekuja kushuhudia namna ambavyo tunawaga vijana wao. Lakini jambo lingine, mahafali hii imekuwa na mwitikio pia wa wadau wengine wa elimu, nao wamefika kwa ajili ya kuja kushuhudia wale ambao tulikuwa tumewaita.
Kuhusiana na ujenzi wa shule ya msingi, imeanza mkakati huo upo mpaka sasa hivi ukoje mpaka sasa hivi?
Ni kweli tuko kwenye mpango ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini umekuwa ni wa muda mfupi kwa sasa wa kuwa na shule ya msingi. Mpaka sasa hivi majengo kwa maana ya madarasa na majengo mengine muhimu yote yameshakamilika. Tumebakiza jambo moja tu la taratibu za usajili. Na taratibu za usajili maana yake tutawaita wadhibiti ubora, watakuja kukagua pamoja na mamlaka zingine, wataandika ripoti, na kimsingi usajili unatolewa na Wizara ya Elimu baada ya taratibu zingine zote kuwa zimekamilika. Kwa tulipofikia kwa kweli tuna confidence ya kusema kwamba mwakani tutaanza na madarasa ya awali, lakini pia darasa la kwanza.
Kuna swala la kuja na utaratibu wa kutumia tablet kwa wanafunzi wa shule ya Bidii.
Ni kweli.
Hii ikoje mwalimu mkuu? Tufungulie vyumba hivi.
Ni kweli tuna huo mpango wa wanafunzi wetu kutumia vishikwambi au tablet kuanzia mwaka wa masomo 2025. Wanafunzi wa form 1 wataanza kutumia vishikwambi. Labda kwa haraka ni kwamba Bidii Sekondari inatamani iendane na kasi ya mabadiliko ya teknolojia yaliyopo, na sehemu sahihi ya kuandaa watu wanaokwenda na kasi ya mabadiliko haya ni shule. Kwa hiyo kama shule na sisi tumesema tutakwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia haya yanayokuwepo. Kwa hiyo mwakani tutaanza na matumizi ya tablet kwa wanafunzi wetu. Vishikwambi au tablet vitakuwa vina manufaa gani kwa wanafunzi na kwa taasisi? Moja, tunakwenda kupunguza matumizi ya makaratasi. Kwa hiyo pia tutakuwa kwenye programu ya kutunza mazingira. Tunaelewa wote kwamba karatasi zinatokana na miti. Sasa mambo yote mtoto atakuwa anayafanya kwenye tablet yake.
Hatutahitaji tena printed papers kwa ajili ya mitihani, maana yake maswali yatakuwa yako installed kwenye kishikwambi cha mtoto. Lakini jambo lingine, walimu wetu, utaratibu wa zamani unamtaka mwalimu aandike notes. Kwa hiyo kama kitabu cha form 1 kina cha kila somo, labda cha somo moja kina kurasa 500, maana yake zinaandaliwa notes kwa kuandikwa ubaoni. Inampunguzia mwalimu namna ya kufikiria njia bora za kumfundisha mtoto, za kumhusisha mtoto katika ufundishaji, lakini akiwa na kishikwambi chake kila kitu. Lakini dhana ya kishikwambi ni rahisi tu, ni kama ambavyo una simu yako ya mkononi, unaweka mafaili yako, unaweka vitabu vyako, unaweka kila kitu cha kwako. Kwa hiyo na upande wa mwanafunzi ataweka kila kitu ambacho kinahitajika katika. Na kitu kingine, mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba mmeruhusu tablet itakuwa kama mmeruhusu simu za mikononi. Hapana, vile vishikwambi vitakuwa controlled. Bahati nzuri teknolojia huwa inakuja na majawabu. Kwa mfano option zote za wao kwenda kwenye social media, kuweka chip kwa ajili ya kupiga, zote hizo zitakuwa blocked. Lakini kitakachokuwa kinafanyika ni mambo yote ambayo yatakuwa yanamsaidia mtoto kwa ajili ya kujifunza. Lakini jambo lingine, faida zingine za mradi huu wa vishikwambi kwa watoto wetu, watapata muda zaidi pia wa kuaccess, kupata material ambayo yako nje ya uwezo wa mwalimu. Kwa mfano, watakuwa wanaingia kwenye mtandao, kwa hiyo wanaweza waka access kila kitu ambacho wanakipata ambacho ni current. Kwa hiyo kwa ufupi, vijana wetu watapata materials ambayo ni current, tofauti na kurely au kutumia vitabu. Unajua kitabu kinapoandikwa wakati mwingine kinapitwa na wakati muda huo huo, lakini wakiwa na vishikwambi tutakuwa tuna access ya internet, wanaweza kupata kila kitu kinachoendelea duniani bila shida yoyote. Labda tuanze na sekondari. Hatua za kujiunga na Bidii ni rahisi tu. Moja, atachukua fomu, na uchukuaji wa fomu tumeurahisisha. Fomu inapatikana kwenye tovuti yetu ya shule ambayo ni www.bidiihighschool.ac.tz. Fomu zote ziko kwenye mtandao. Lakini pia anayetaka kufika shuleni kuchukua fomu ili pia aone na mazingira ya shule, apate na nafasi ya kuzungumza na sisi, naye tunamruhusu. Na gharama ya fomu ni shilingi 10,000 tu. Akiichukua kwenye mtandao ni bure, kwa sababu tunajua itaingia gharama za kuprinti kwa ajili ya kuleta baadhi ya pages ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Lakini tunaandaa mpango pia mpaka mwishoni mwa mwaka tutakuwa tuna Google Form. Kwa hiyo yule ambaye yuko interested atajaza form moja kwa moja kwenye mtandao. Lakini jambo lingine zuri zaidi, tunatumia pia mifumo. Kwa mfano tunatumia mfumo wa Shule Soft ambao una manage activities zote za taasisi kuanzia taaluma, utawala, mawasiliano, na tunajitahidi kuumiza vichwa kwamba namna gani teknolojia inaweza ikatusaidia kwenye kutatua changamoto. Kwa mfano, pamekuwa na changamoto kwamba mtoto hafikishi ripoti aliyopewa shuleni, na wakati mwingine pia wazazi wako busy, kwa hata kufuatilia maendeleo ya mtoto inakuwa ni vigumu. Sasa kupitia Shule Soft, application hiyo inamwezesha shule kufanya mawasiliano na mzazi moja kwa moja, awe na simu janja awe na simu ya kawaida. Kwa mfano matokeo yakitoka, kama ni wakati wa likizo, manake matokeo yanamfikia mzazi hata kabla ya mtoto kufika nyumbani, anapata message yake, awe na simu janja, simu ya kawaida. Lakini akiwa na simu janja atapata mambo mengi zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kuja na namna nzuri tu kwa ajili ya kuboresha. Tunawakaribisha wazazi walete watoto wao, lakini kikubwa zaidi kipindi hiki tunahitaji watoto wa form 1 hawa ambao wamemaliza darasa la 7, na tuna vijana tayari ambao wanaendelea na pre form 1 hapa, na kundi kubwa limeonyesha interest ya kubaki baada ya kuona mambo mazuri ambayo tunayo kwa ajili ya vijana.